Kwa Yesu Kristo alipoingia hekaluni alikuta watu wana biashara zao, wana mitaji yao wameweka pale, lakini alipindua pindua meza zao. Hivi dini zinafanya biashara, hazifanyi biashara leo? Kwenda kumwona mchungaji shilingi 200,000. Mchungaji kama mimi hapa, unapanga foleni pale, wakipanga watu 10 shilingi ngapi? Milioni ngapi? Kwenda kumwona baba mchungaji, nataka nikuone baba. Utaratibu najua, pita kwa sekretari, andikisha jina, andikisha jina, taniona, toa hela pale. Na cha kwanza sio kumsikiliza, cha kwanza sekretari njoo, amekamilisha? Afanye. Kama hujakamilisha unaomba subiri kidogo, mwite mwenyewe aliyokamilisha. Haya mambo hayajakaa vizuri duniani. Na dunia kwa sababu kama imekosa vile mwenyewe, yuko mwenyewe anaitwa Yesu bwana. Yuko mwenyewe anaitwa Yesu. Na haya mambo ni dini imetuletea, si ndio? Hem, tubadilike, twende tukafanye kazi ya Mungu. Haleluya. Kama utanikataa nikatae katika haya, kama utanipenda nipende katika haya, kama utanikubali nikubali katika haya, kama utanikubali usinikubali katika haya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Makusanyiko ya dini. Nani hajawahi kufanya makusanyiko ya dini hapa? Mimi nimeshawahi kufanya. Ni dini tu. Kuna kipindi mimi nitaka kubadilika nikiwa kwenye dini. Sasa na wakati nataka kubadilika, kiongozi wangu ana mke akachukua mchumba mle ndani ya mle kubadilika. Hii. Sasa kiongozi wangu akaanza kuzipiga zile, si ndio? Hii. Sasa nikasema moyoni mimi nikajiuliza, mimi nimetaka kubadilika. Aise, kubadilikia kwenye dini huwezi. Hawanitaki tena. Kama ungenielewa ungenielewa tu. Nasema hivi, kubadilikia kwenye dini hutoka uwezi. Hutoka uwezi. Ukiweza leo nikupe zawadi. Mimi mwenzako nataka nibadilike kwenye dini. Nikasema sasa nataka ni mambo niliyokutana nayo mwenyewe nilisema nimenyosha mikono. Ninyosha mikono. Sasa nikasema kiongozi wangu ana mke. Alafu hapa tunapohudumu ana mke. Alafu na huyu ndo anatakiwa sasa tumfuate atufikishe wapi? Kuna njia sahihi. Sasa nikasema sasa huyu akiacha huyu atachukua mwingine, si ndio? Nikasema hapa mwanangu nikimbie. Kuombewa kwenyewe nilikuwa naombewa kwa masharti. Nataka nikwambie, kama unataka kubadilika, kubali wokovu leo. Sijasikia amina kubwa. Kama unataka kubadilika, kubali wokovu leo. Kwa hiyo umeona mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Amesema hivi. Sasa hivi mnavyoona hivi, kipindi Yesu amekuja, ukisoma history utakutana ule upinzani wa kidini na yale mahojiano. Wanamuuliza Masadukayo na Mafarisayo, ehe, ni halali kulipa kodi? Umeona? Yesu akasemaje? Akasema leteni chapa hiyo. Akaomba leteni hela. Akaiangalia kushoto na nini? Akasema hii chapa ya nani? Akasema ya Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Wanatafuta tu watu wa dini. Anasema amekuja kufu. Ndio maana mtu alikuwa akiombewa nyakati zile, sio leo tu. Unadhani sio leo tu, nyakati zile anaambiwa Yesu anaambia usiende kutangaza. Akienda kule akitangaza wanamtenga. Haya mambo ya kutengwa hayajaanza leo. Labda wewe ndio utakuwa watano au 10. Unapofanya maamuzi kutengwa kawaida tu. Haleluya, haleluya. Mambo ya dini yanaubishani sana. Mambo ya nini? Ya nani?
Wakati wa kuzika nyewe mnajuaga mambo ya dini, akiwa mwanadini kunatokea kitu gani? Tuzike dini? Tuangalie dini. Mungu wangu. Naomba nikusomee maandiko afu tuende kwenye kipengele kinachofuata tuokoe na muda. Mambo ya dini na ubishani. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 25:19 inaishia hapo. Sasa utaendelea. Mafarisayo ndio wakuu wa dini. Mafarisayo mpaka leo wapo Mafarisayo ndio wakuu wa dini. Utasoma hapo kitabu cha Matendo ya Mitume 26:5. Watu wa dini wanaliuzi kanisa la Mungu. Watu wa dini wanaliuzi kanisa la Mungu. Na bora sasa hivi vita imekuwa kidogo ndogo ya dini. Zamani vita ya dini ilikuwa kubwa. Yaani ukionekana tu umebadilika, dini inasimama. Na wafundisha mila, desturi na dini ni madhabahu za nini? Shetani. Haya. Kuna mila hapo sijagusa na desturi, lakini ngoja niguse kidogo. Mila, desturi na dini ni madhabahu za shetani. Mambo ya Walawi, mambo ya Walawi, mambo ya Walawi. Ndio maana wote wanaokuwa na devil worshipers, wale devil worshiper, hauwezi kumkuta kwenye wokovu. Na ukimkuta kwenye wokovu, anaingia kwa agenda. Yaani kuna jambo anakuja kutekeleza. Umenisikia? Mwambie mwenzako ukimkuta mchawi, mwambie tena bwana wewe kwa sauti hii. Kwenye kanisa la wokovu usizani kwamba ni chereko. Kuna kitu ametumwa. Akimaliza au akishindwa ataondoka. Kuna sehemu moja alipigia mtu simu. Kaniambia baba, huku watu wameokoka wengi sana. Nikamwambia lakini ni vile vijitu ambavyo kuna jamii hatari. Nikasema nini? Hatari. Nikasema sasa hiyo hatari hiyo weka na hatari. Zinakuwa hatari mbili. Hatari, hatari. Sikiliza. Watu wanaweza kuja kwa Yesu lakini hawataki kubadilika. Kuna watu nimekutana nao huko mbalimbali huko vijijini huko, unakuta ameshikilia vitu nye. Kwenye mila kuna ibada, kuna ibada jamani, tulifanya hatukufanya. Na kwenye mila ni marufuku kuomba ibada za kimila, anaomba mmoja. Ni kweli sio kweli? Hapa si unaambiwa haya vunja, mnaanza wote katika jina la Yesu, navunja, nabomoa, navunja, nabomoa, si ndio? Kwenye mila hilo jambo halipo. Kama aliyehudhuria mila kabisa ambaye ni Concord, sema Concord. Sio wewe miaka hii ya karibu karibuni, miaka 2000 nyamaza kimya. Unajua mila gani? Barabara inajengwa, wazee wa mila na ule mtu anafanyia ibada, unaukata unashangaa umeinuka. Hujawahi kuona? Kuna sehemu mimi niona kwenye mtandao barabara imejengwa alafu mtu yupo katikati. Unashangaa serikali za dunia zinaenda kupiga magoti kwa wazee wa nini? Wa mila. Tunaomba tujenge barabara, tunaomba tupitishe njia hapa. Wazee wale wanaenda kuhamisha sasa pale. Wafanya sehemu ya kufanyia ibada, matambiko, si ndio nimesema pale mahali wanaenda kuomba, haya wanaambia sasa huo mti mnaweza kuukata. Kuna mahali mimi nakwambia hivi wamekata mti, kesho asubuhi uko pale pale. Yaani ukiangalia umeinuka. Ndio ujuage mila sio kitu cha kudharau kama unavyodharau wewe. Ah, unajua mila hizi. Nenda usiende. Wewe mwambie wenzako wewe.
Acha kwenda tu hivi, mila tu hizi, utakufa. Unajua kuna vilokole bwana vinaokoka na moto eti. Aling'oa, alivunja, na mimi navunja, na baba. Nenda kabomoe sasa kama bomolewe. Anatia mguu kwa, wanashangaa anapita na mguu kwa kansa. Mambo yale na mambo hayo sio kwamba yanamshinda Mungu. Hayamshindi Mungu hata kidogo. Lakini unatakiwa ufate wazee, watu wa Mungu, sio wazee wa kijiji. Wazee ambao wanaelewa mambo ya Mungu, wafanye nini. Acha kutoka hapa na moto wako wa injili injili huo, unadhani utakwenda kumtikisa wewe kiongozi wa mila za kwenu. Huwezi. Kirahisi hivyo huwezi. Mwenzako huwezi. Kwenye mila ogopa sehemu yoyote, sema yoyote, inayofanyika ibada ya kidini au ya kimila. Usiende kichwa kichwa, utaondoka wewe. Kuna watu wamekufa waliokoka Dar es Salaam, wakasema sasa tunaenda mkoa fulani kuhubiri injili, walirudi maiti, walibebwa, tulilia. Wewe hujafuatilia vingi wewe huko duniani. Eh? Hauna eti mnashikana mikono, tuzunguke, tuzunguke wewe. Nazunguka kila mahali ambapo miguu yako imekanyaga nami nimekupa. Angalia agano linalitamini nini wewe. Umenisikia? Labda upewe agizo kwamba nenda kafanye moja mbili. Watu wengi wakiokoka hawaheshimu tena viongozi wao wa kiroho. Wanajua kila kitu kuna mambo ya kiroho wanaweza kufanya. Utakufa mapema wewe. Hawataki, wamesema Gervas unatufundisha kitu gani? Mbona Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu kwa kinga yake na moyo wake kumwacha Mungu, kwa hiyo mwacha Mungu. Kiongozi wa kiroho ana nafasi kubwa kwenye maisha yako, hiyo ya kimwili au ya kiroho. Umenisikia? Ndio maana hawa wanaitwa wainjilisti wa makanisa ya kilokole wengi wamekufa. Mimi nakwambia kulikuwa na kikosi kazi Dar es Salaam. Hicho kikosi kazi, kuna wengine walitoka hawajaiva, waliambulia kubeba mimba na kupata watoto. Ndio ile shetani sio mwamko. Kuna mtu mmoja siku moja akanipigia, niko huku nipo kuna mambo ya mila. Nikamwambia unasemaje? Alikuwa mkoa fulani hivi. Nipo huku nashughulika. Mbona wokovu utumishi ulimshinda? Mbona mtoto sasa na watoto. Sikutishi. Mwambie mwenzako muangalie usoni. Muangalie usoni. Hivi wewe Biblia imesema vita vyenu. Neno vita unajua maana yake? Neno vita unajua maana yake? Hivi vita ni kitu gani? Hivi unapozungumzia vita, si maana yake upande wa pili umejiandaa na upande wa pili, si ndio? Maana yake mnakutana mzifanyaje? Sasa wewe unaenda kuzichapa hauna maelekezo, hauna mwongozo. Kuna watu tu wanataka kwamba naenda kwenye mila, nikienda kwenda mwambie babu kaa chini, wewe kaa chini. Wewe wewe wewe, tulia. Kama unaona hii ngoma nzito, jiepushe nayo tu, afu inua simu, mzee, hapa nimeshadunda, nimekuta fimbo nikiinyanyua inaniuliza wewe nani? Kuna fimbo zinaongea. Unaweza kutana na fimbo inaongea? Fimbo hata kupuuzia wenzako hawapuuzii. Jipange kivizuri, nenda kapambane vizuri. Amen. Sikiliza, neno vita manake ni mapambano baina ya watu, eza mmoja ashindwe, mmoja ashinde.